Haleluya. Tunaelewana wamama wazuri? Tumepatana pale. Kwa hiyo Biblia inasema hatuwezi kufanya jambo lolote pasipo nguvu ya Mungu. Wamama hapa mnaotamani huduma, leo ndio siku yenu. Unamwambia Bwana nitie nguvu. Leo hii tumekuwa na wimbi kubwa la waumini kanisani, wananena kwa lugha lakini wana matendo machafu. Kwa hiyo wanatuvuruga akili, hatuelewi. Akianza kunena mpaka anatoa unabii, lakini huyo huyo ndo ana madeni, huyo huyo ndo mzinzi, huyo huyo ndo tukifumba macho tunaona ni mchawi, huyo huyo ndo mvuruga anavunja chumba za watu. Wamama mko hapa wenye mnachonganisha chumba za watu na nyinyi mmezaa, Mungu awaone. Yaani Mungu awaone. Hutaki mtoto wa mwenzako aolewe kwa nini? Mungu amekuweka kiporo, hata kama akupanga kukupa mtoto wa kike, nakwambia atakupa wa kike, halafu atamweka pale nyumbani kama sanamu. Wamama wana tabia mbaya sana. Anaona binti wa watu anachukua, anaenda kuambia yule alitoka na mimba, huyu alifanya uchumba unavunjika. Unapata nini? Hatuwezi kuvuka hiyo level. Leo hii hapa tuvue hicho kiatu, tujazwe nguvu mpya. Anayesimamisha kanisa ni mwanamke na anayeangusha kanisa mwanamke huyo huyo ndo amebeba vyote. Mwanaume anaga shida yoyote. Yaani wanaume mbinguni watapitaga tu. Oh, hizo kazi haziwahusu. Tuliambiwa sisi ndio wenye kazi hizo. Maana tukiamua tunawachanganya tu. Tunatia na hips za kuchonga, tunatia na viatu vya yuru, tunatia na hivi, wanaenda hivi, wanabebesikia huko. Tukiwaambia tunawarudisha huko, wanabeba. Wewe hawana shida. Tunapowabeba ndio kwenye wanaenda. Tunapowarudisha ndio kwenye wanafanya. Sisi sasa steering wa Mungu. Kwa mama, kweli tabia ya kuvunja chumba za watu ni mbaya. Ni mbaya. Kama mama uko hapo umeshavunja uchumba wa mtu, uende wewe uombe msamaha ndani ya chumba chako cha ndani. Kuchonganisha ndoa za watu, maneno yasiyofaa. Mimi nataka nikwambie, ukinena maneno juu ya ndoa ya mtu, Mungu anayakusanya yote, anayaleta nyumbani kwako. Lazima na wewe ukinywe. Wamama tunasema sana wachungaji, yaani wanamchekea tu pale, wakigeuka kachanga changa changa changa, utakuja kufa sababu unamsema na unapiga magoti mbele yake, anakurani automatically. Mama yote uliyekuja hapa, usije kujaribu kufungua kinywa chako kunena chochote kwa mtumishi, awe ni muovu awe ni mtakatifu, aliyempaka mafuta na jua. Biblia inaniambia Daudi alitafuta kuuawa na Sauli, lakini alisema huyu ni mpakwa mafuta. Siku moja akakata pindo lake akamwambia, nina uwezo wa kufanya chochote juu yako, lakini siwezi kukugusa sababu wewe ni mpakwa mafuta. Wewe hata mchungaji wako hajawahi kukufinya, lakini unavyomsema mpaka majirani wote wanajua. Yaani wewe unajua nyumba ya mchungaji, unajua watoto wake, yaani tena wakiona watoto wa wachungaji, nataka nikwambie matatizo ya watoto wako ndio yamerudi kwa mtoto wa mchungaji. Mungu anaomba matatizo yako yaishe, yeye yenyewe anaenda kuvaa watoto wao. Yaani wewe umuombei, wewe unazunguka. Matatizo yako zenu ndio zinavamia watoto wao. Leo ana uwezo wa kuacha nyinyi wote akwambia watoto wake watakuwa salama, lakini kwa sababu ana mzigo, anabeba matatizo yako na unambebesha maneno. Mungu atakuacha? Mungu atakubariki kwa kitu gani? Hatuwezi kuyashinda haya, tunamhitaji Roho Mtakatifu atutembelee. Kuna mama wanyanyasaji hapa, wamenyanyasa waume zao, hawawapikii, wanazurura, hawawajali, kisa wana hela. Alipokuwa na hela alikuwa anakutunza. Sasa hivi ana nini? Halo? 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 Tunamhitaji Roho. Tunamhitaji Roho kama tunataka kumwona Mungu. Hii ni faida yetu binafsi, ndio? Hii ni faida yetu. Kama hatufanyi hatutaonaga Mungu. Sasa ili watu wajue kuna kikundi kinaitwa jeshi kubwa, tufanye mambo ya kijeshi. Muda wa kusengenyana umeshaisha. Ni muda wa kwenda kwa mama Kristina kuuliza biashara gani nitafanya. Sio muda wa kukaa mama fulani anakula nini. Muda wa kuongelea watu ulishaisha. Ni muda wa kwenda kutafuta sehemu gani wewe utaweza kupata biashara. Muda wa kuanza kusema nani amepita amevaa nguo gani imeshaisha. Wewe ni muda wa kwenda kuuliza fundi cherehani mzuri yuko wapi na mimi nikashone. Muda wa kusengenya umeishaisha, umeisha. Umebaki muda wa biashara. Kama una rafiki yako sasa hivi, shika simu yako sasa hivi, futa kabisa watu kama wale, wapige block. Yaani yeye kila dakika anakupa taarifa za kanisa, anakupa taarifa za majirani, anakupa taarifa za ndoa za watu. Yeye ndiyo mwandishi. Kwa taarifa yako anapeleka mambo yako kule na yeye akuletee zingine. Mwambie nina safari ya kwenda mbinguni. Biblia inasema hivi, ukisikia.
Unatakiwa kuwajibika, na kama huwajibiki Mungu atakudai. Kwa hiyo upime mambo wanayokuambia na hauyaombei, yote yako juu ya kichwa chako. Kwa hiyo jiepushe, mwambie ndugu yako, mimi nimeokoka na sina uwezo wa kubadilisha huyo mtu. Kama hatumuombei na tuache hivi, Bwana atamtengeneza. Haleluya, haleluya. Wamama, tumesikilizana. Kwa tunataka wamama ambao tunaweza kumtumikia Mungu. Naomba dada, wewe uje uimbe wimbo wa kuabudu. Sasa hivi tunahitaji kwanza nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Na wewe peke yako jiambie, kama uliwahi sema mchungaji kitu, hautazaa, hautaolewa, watoto wako hawatapata mali. Yule ni kuhani, yeye ndo alimpaka mafuta. Tumeelewana? Jiepushe na watu wanaosengenya watumishi wa nani?